Wakazi wa kaunti ya Mombasa wamejitokeza kupongeza utendakazi wa bandari ya Mombasa chini ya mkurugenzi wake mkuu Captain William Ruto. Wakiongozwa na John Alele, wakazi hao wamesema tangu ujio wake utendakazi umeimarika, huku ikiwa rahisi kwa wakazi kupata zabuni ndogo ndogo bandarini humo.
Tumeshukuru sana tukiona kwamba utendaji kazi hapa bandari inaendelea vizuri. Hapo awali tumekuwa na ma MD ambao wamepitia hapo, lakini tunashukuru sana huyu ndugu yetu Captain Ruto kwa juhudi ambao anafanya. Tumeona kwamba kumekuwa na uwazi wa kwa tenda, imekuwa kila kijana anaweza pata tenda, hata wamama wanaweza pata tenda, disabled wanaweza pata tenda, na imetutia moyo zaidi. Hapo awali kumekuwa na wanne watano tenda zote bandari kwa ni yao, lakini saa hizi kumekuwa na uwazi na tunaona kwamba yoyote anaweza pata tenda kulingana na ile qualification, akipita basi ana nafasi nzuri ya kupata hiyo tenda.
Aidha, Alele amehimiza uongozi wa bandari kushika mkono vijana katika eneo hili, huku akisifu uongozi wa Rais William Ruto kwa kurejesha utendakazi wa bandari ya Mombasa.
Ile mambo la clearing ambayo hapo awali ilikuwa imepelekwa Nairobi na Naivasha, saa hizi tumeona kwamba ilikuja kulingana na directive ya president alipomaliza kuapishwa, alisema itakuja bandari itaregeshwa Mombasa, na kweli tumeona na tumekuwa na msongamano, tukiangalia malori saa hizi imejaa kila mahali. Kwa hivyo inamaanisha kwa clearing and forwarding wanafanya kazi nzuri.
Kauli hiyo imeungwa mkono na Mangale Tsuma na Bahati Mwaringa.
Ninampongeza sana Bwana Captain wetu Ruto kwa uongozi wake ambao anaufanya pale bandari ya KPA kwa ule ukakamavu kuhakikisha kwamba anaangalia kila kabila, anaangalia umri, vijana, wazee, wamama na hata pia disability.
Watoto wetu hawana kazi na sisi wenyewe pia tunaomba kazi. Kama hapo bandarini tunaweza kupata kazi yoyote, hata kama ni ya kufagia fagia, kwa vile sisi tuko wamama, tukipata ile kazi ya kufagia tunaweza tukasukuma hawa watoto wetu ambao wako primary na ambao wako secondary.
Ali Vincent, Benvin TV.